Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kuwa na imani ya Rais William Ruto katika kuboresha uchumi na kuwaomba wawe na subira. Akizungumza Jumapili katika AIC Zombe, eneo la Kitui Mashariki, kaunti ya Kitui, ambako alihudhuria ibada Jumapili, naibu rais ameongeza kuwa utawala wa Ruto hautabagua sehemu yoyote ya nchi katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini. Gachagua amezidi kulaumu uongozi wa mtangulizi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema walirithi uchumi ambao umeharibiwa, ila ana imani kila kitu kitakuwa shwari.
Siku Kibaki alichaguliwa, walikuwa wanampigia kelele vile wanapigia William Ruto mwaka ya kwanza. Baadaye kila mtu alisema Kibaki amefanya nini? Inakuanga namna hiyo. The beginning is no, there are teething problems initially, and it's normal in our process, and we are okay, and I can assure you the president has a good plan and he's got a good team and he has the energy and the passion and the commitment to transform our nation. And I want to assure you this nation will be transformed. Mwezi 6 amesikia mzuri, ako kwa ward. Pale kwa ward ameanza kutembea, ameanza kukula, ameanza kuongeza weight, ameanza kukula nini. Sasa huyu mgonjwa anaelekea nyumbani, hivi karibuni ataenda nyumbani. Ni vile ilikuwa ngumu na ni vile tulipata deni ya 9.6 trillion. Sisi tulichukua hiyo deni, lakini lazima tutalipa kwa sababu ilichukuliwa kwa niaba ya Kenya. Sasa lazima tulipe. Tulikuta wakina mama hao wazee walikuwa pesa yao wanawekewa 16 months hawapati ile 2,000. Sasa yote tumewalipa. Siku hizi tunawalipa kabla ya tarehe 30. Walimu tumeandika 56,000. Shule sasa zimeanza kuimprove pole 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 pole. Eh? Pesa ya barabara, makontrakta yote walitoroka kwa sababu hawalipwi.